Bado unajishusha kwake, bado unampigia simu, unamtumia message, unatumia ndugu jamaa, marafiki, na unalazimisha akuelewe, akuamini na aanze kuthamini na maisha yako. Lakini nataka nikwambie kwamba kwenye process ya kumrudisha ex wako, usitumie njia ya kutaka kumbadilisha aanze kukuamini. Hapana, ila wewe ni kujiaminisha kwa kutengeneza mvuto wako binafsi. Kumbuka, pesa, mpenzi, mahusiano bora, mahusiano mazuri sio kitu ambacho lazima uumize akili kukitafuta, ila ni kutengeneza wewe mazingira yako yavutie kile kitu cha thamani kija kwenye maisha yako. Maisha ili yaende vizuri, yakupe thamani na usihangaike na kitu chochote hapa duniani, ni kutengeneza mvuto binafsi. Kama ni usafi, uko vizuri; appearance uko vizuri; maamuzi uko vizuri; misimamo uko vizuri; kila chochote unachokifanya unaji